Kila hitaji la moyo wake, azidi kutupenda watoto wake, muondole kila ila za waja.
Halo. Safi za huko? Eh, yupo ndani. Aya, acha nimpelekee simu basi. Aya.
Oya bro, nyumba yenyewe ndio ile pale kwa bro wetu pale. Yaani pale ukienda atamaliza kila kitu.
Mzigo huu hapa. Mpelekea na kuflashia.
Oya, acheni zesheni sawa. Mguu wenu, mguu wangu. Twendeni pale pale kwa kaka yenu.
Hapa sisi tumekuja siku ya kwanza kakataa kuflash. Kwa hiyo ukienda wewe ataiflash.
Jombi, wewe usiogope, pale ndio nyumbani kwake. Yaani pale ukienda anakuflashia kila kitu.
Uhakika?
Wewe usiogope, nenda, yule bro wetu sisi.
Basi poa wanangu.
Yeah.
Fresh.
Sio unatukuta hapa.
Karibu.
Asante. Sasa hizi?
Salama.
Kazini yupo?
Yupo ndani.
Na shida naye.
Shida gani?
Shida ya kikazi.
Nisubiri hapo nikamwite.
Maogo.
Shangazi.
Maogo kipenzi changu.
Kumbe unaniona? Shangazi. Kumbe bado ningali niko hai. Nateseka sana jamani. Naomba mnisaidie. Nahitaji msaada wa kila mmoja. Maisha ninayoishi huko ni magumu. Magumu shangazi. Shangazi.
Shangazi. Shangazi. Shangazi. Shangazi. Amepatwa na nini huyu? Shangazi. Shangazi. Shangazi yangu jamani mwenzenu. Shangazi amka. Shangazi. Shangazi yangu amka basi. Shangazi. Shangazi yangu jamani mwenzenu. Shangazi. Shangazi amka.
Mbuzini, mimi nimekuja hapa issue ya kikazi. Kuna simu hapa nimeuziwa nayo madogo zako wale. Wale wawili wale. Nataka uje unifreshie.
Alafu kumbe watu wengine wapumbavu wewe. Mimi nishasema hii kazi sifanyi. Wakati wanakuuzia hiyo simu wadogo zangu ilipaswa wakwambie kwamba hii kazi mimi nimeshaachaga. Alafu hili sio somo kila mmoja nimsomee. Hii kazi nimeshaacha.
Mbuzini, wewe ni familia. Na hii ni kazi kama kazi. Mimi nakuzingatia, wewe ni flashie mwanangu.
Kinachokufanya ukatae kufanya hiyo kazi kitu gani? Natakiwa kwenda saluni mimi. Bila hela nitaendaje?
Sawa. Lakini wewe mara usifanye hii kazi, wewe mara fanya hii kazi. Yaani hueleweki. Hebu basi niambie nikae kwenye msimamo gani?
Kwa hiyo usifanye kazi ili uwe huna hata mia, si ndio?
Sio maana yangu hiyo mke wangu.
Shanti bwana nyongo lioni kwanza.
Kwa hiyo umekasirika? Nitaifanya basi hii kazi. Mbona iwaki sasa?
Hii simu imezima chaji. Kwa tayari kwenye chaji, afu utaiflash.
Sawa, utanitafutia shilingi 50,000. Kazi imeisha hii.
La kwanza wewe waambie ndugu yangu. Yaani Husna kaolewa na Mbuzini, lakini yeye ndo kafosi ndoa.
Sasa inakuja mtu afosi ndoa mboi.
Sasa Husna ukitaka afe na mtu sawa, jaribu kuwaachanisha.
James, habari?
Safi kwema.
Kwema kaka, habari?
Salama. Mambo?
Poa.
Yeah. Vipi?
Oya, James. Huyu mgeni au mwenyeji?
Huyo hapa hapa. Unamtaka?
Vitu vyangu kabisa mwanangu. Ah, lo. Sasa vipi?
Ah, mpango. Sasa sikia dakika hizi.
Ah, James. Mbona una haraka mboi? Tulia. Haraka. Sasa tunafanyaje mwanangu?
Huyo. Sikia. Fanya manuva. Sikia. Si mimi ningie buku tu hapa.
Sasa sikiza, sio buku. Sikia, wewe sikope buku. Nikimpata yule pale sawa, nakupa 10,000.
Ha?
10,000. Kwanza vipi na simu?
Mimi simu sina. Yote yangu.
Yote ya kwako.
Ah. Sasa leo kwenye banda umiza, yani mimi leo mimi ndo boss. Yaani naagiza pale weka. Oh.
Sasa ukifanya fresh na kuongeza nyingine.
Sasa mimi hapo nakutia paka getoni kwako.
Chapu sasa. Toto yule. Ah, simu yake. Anjui.
Wewe na simu ya watu vipi? Nimechaji asubuhi kwa sababu ya kazi ya watu. Alafu unachukua simu ya watu, una shida nayo gani simu ya watu?
Yaani afadhali umekuja. Hivi mbuzini simu ya nani?
Yaani mke wangu bwana, kuna maswali mengine unauliza nabaki tu kucheka. Si alikuja mteja asubuhi. Simu yake atakiwa tuiflash. Lakini mimi nilikataa, ukaniambia ni flash. Unauliza tena simu ya nani?
Hivi wewe unanifanya mimi bolizozo, si ndio? Unanifanya mimi hamnazo. Hem, shika angalia hii simu.
Simu si ina shida gani kwani?
Fungua uone, washa.
Yaani kama siamini hivi, haya maajabu ujue ya mke wangu. Huyu si Omari huyu.
Omari?
Hey, pachangu huyu. Cha kushangaza kafuata nini kwenye simu ya huyu?
Wewe unataka kumaanisha wewe na pacha yako ndio mmefanana kiasi hicho?
Mke wangu, huyu ni Omari, ni pacha wangu. Na hii simu huenda ina vitu vingi sana ukiachana na hii picha.
Wewe mwanaume wewe. Kama huyo ni wewe alafu unanidanganya, nitakufanya hamna sasa hivi. Unanijua balaa langu.
Sasa tusifikie huko bwana. Tusifikie huko. Yaani kwa unavyonifanya tupu inalizika. Sasa mke wangu, kutokana na hii picha inabidi nimtafute mwenye hii simu. Huyo ndo mwenye majibu sahihi ya kunipa kuhusu hii picha imefuata nini kwenye hii simu.
Yaani bora ufanye haraka, maana unapozidi kuchelewesha ukweli ndio unanipandisha kisukari.
Njaa inaniuma, lakini kutokana na hili jambo imeshakata. Sawa?
Yaani huyu mwanaume huyu anapenda kunifanya mimi sina akili. Lakini nikija kujua ile simu ina ukweli kumhusu yeye.
Mama Lameck rafiki yangu, pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Asante sana rafiki yangu Mama Levina. Wewe mwenyewe unajua mimi Maogo nilimpenda sana mwanangu. Na kingine mimi nimezaa mtoto huyu mmoja ambaye ni Lameki. Lakini pia wa pili akawa yeye Maogo, mtoto wa kakaangu. Nimempenda sana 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 Maogo. Lakini Mwenyezi Mungu ndo amempenda zaidi. Amemchukua mwanangu.
Kweli yote ni ya Mungu, ila sasa kuna taarifa ambazo nazisikia huko mitaani, sio kwa kusikia tu, hata kwa macho watu wanamuona.
Wanamuona kwa macho.
Ina maana mwanao kachukuliwa msukule.
Ni kweli Mama Levina, mimi nasikia huko mitaani kuwa Maogo anaonekana.
Mimi najua wewe una nguvu za kusaidia watu na watu wengi umewasaidia, kwa nini usimsaidie mwanao?
Ni kweli Mama Levina, lakini mimi kwa sasa hizo nguvu sina, kulingana na umri wangu umeshapita. Ila kuna watu wengine wamepewa hizo nguvu zangu.
Hizo kweli nguvu sasa hivi huna.
Ndiyo,
Sasa hao watu tutawapataje?
mimi mwenyewe siwajui. Nimelala nimeota usiku, kuna mtoto wa kiume na wa kike nimeota, lakini bado wadogo. Wale ndio wamekabidhiwa nguvu zangu mimi.
Da, basi sawa rafiki yangu, jitahidi sana kumsaidia mwanao, ila utakapokuwa unahitaji msaada kwangu nitafute, nitakusaidia. Maana mwanao anateseka sana, anateseka sana Maogo. Jitahidi rafiki yangu.
Mama Levina, mimi ningekuwa bado nina hizo nguvu, ninavyompenda mwanangu Maogo, basi ingekuwa rahisi sana kwenda kumsaidia mwanangu. Nampenda sana mwanangu, lakini sina uwezo huo rafiki yangu kwa sasa. Na ndio maana unaona tu mimi napoya poya tu, naenda huku narudi, naenda huku narudi. Roho inaniuma Mama Levina, nitafanyaje?
Sawa basi, ukitaka msaada wowote kwangu rafiki yangu nitafute, nitakusaidia.
Basi haina shida Mama Levina, itakavyokuwa mimi nitakwambia au nitakuja nyumbani kwako.
Basi sawa.
Haya. Haya, siku njema.
Haya, asante na kwako pia.
Haya.
Afadhali kwanza nimekuona. Huu mguu unaoona ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Kuna swala nimelisikia kwamba umeibiwa simu. Sasa nataka nikuulize swali. Simu hii imeletwa nyumbani kwangu. Je, inafanana na ulioibiwa?
Ndugu yangu Mbuzini, simu ndio hiyo hiyo.
Sitaki kuwataja wezi wako, lakini nahitaji nijue hii simu ni ya nani, kwa sababu sijai kukuona wewe ukiwa na smartphone hapa kijijini.
Mbuzini, nashukuru ndugu yangu kuipata hiyo simu. Hiyo simu ni ya mgeni wangu. Naomba unigaie ili nimpelekee ili hata yeye mwenyewe atafurahi.
Hii simu sawa ni mali yenu, lakini siwezi kukukabidhi. Namhitaji huyo mgeni aliyekuja nyumbani kwako ili nyinyi wawili wote mje nyumbani kwangu. Nina maswali ya msingi ya kumuuliza na majibu yake anayo yeye.
Mbuzini, simu ushaipata. Unashindwa nini kunigaia mimi mpaka tuje nyumbani kwako? Kuna changamoto gani iliyotokea?
Kitola, usichokifahamu inatakiwa uje ukifahamu baadaye. Kuna maswali hapo nyuma ya panzia, nahitaji kufahamu majibu yake. Majibu yote anayo huyo mgeni.
Mbuzini, hiyo simu ni watoto gani walioleta dharau kuja kunivunjia mimi mpaka dakika ya mwisho akachukua simu? Hebu naomba unitajie ndugu yangu.
Kitola, simu imepatikana, haina haja ya kumfahamu nani ameiba. Sijui umenielewa? Tekeleza nililokuambia ili mpate bidhaa yenu.
Sawa, mimi baadaye nitajitahidi kuja na mgeni wangu pamoja na mke wangu ili tuje kusikiliza hayo yaliyojiri kwako.
Mkikosea, ukinengeneka, wewe kinengeneshe tu.
Basi sawa ndugu yangu.
Mguu ulikuwa unakuja kwako, mguu na ugeuza urudi nyumbani kwangu.
Haina noma, baadaye.
Niambie mpenzi wangu. Mbona unaniangalia sana leo nimebadilika?
Haujabadilika kwenye muonekano, ila umebadilika kisaikolojia. Leo umeweza kunifurahisha kwa sababu umefika kwa wakati kama nilivyokuwa nategemea.
Kumbe. Haya, niambie.
Kwani unafikiri nina mengi basi? Uchoyo tu. Kwambia kitu mpenzi wangu. Yaani ile tunda lina ladha tamu kama ulivyo wewe.
Kweli?
Kabisa.
Kikwesa,